Inasemekana mkanda bwana unashindania huu, unaonyeshwa tu, alafu baada ya ushindi watu wanakupa mkanda. Shida si mkanda tu, unaweza ukapewa hata mkanda wa suruali.
Au hela si umeshachukua?
Kwani mkanda ni nini?
Kwa hiyo mkanda ni nini?
Sasa tulisha sawa ya mambo kidogo. Sasa hivi tunaona kwenye masumbwi walau watu wamekaa kwenye njia, sasa tunaanza kuona ubabishaji umerejea tena au nini tatizo kimejitokeza katika hili. Basi utakwenda kuyapata mengi kadhaa kuhusiana na hayo ya kimichezo kama kawaida ya hapa nyumbani, lakini nje ya hapa nyumbani pia. Tunaanza moja kwa moja na kumtafuta mwenzetu Nasibu Mkomwa. Yeye huwa asubuhi hii anapita katika zile meza za magazeti. Kuna watu huwa wanachungulia kwa mbali, alafu baada ya kuchungulia pale pale vinaanza vijiwe vya majadiliano. Umeiona ile kasajiliwa pale fulani, wanachungulia kwa mbali, alafu kuja huku pembeni watu wanapiga majadiliano kutokea kwenye yale magazeti. Sasa Mkomwa leo unaweza ukatujuza ulikuwa maeneo gani na kurasa za magazeti upande wa michezo inasemaje?
Alex Luambano, hili game kama kawaida asubuhi huwa napita katika meza za magazeti kufahamu kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali, yale magazeti ya michezo, lakini pia na yale magazeti ya kawaida katika zile kurasa za nyuma, kufahamu ni stori zipi ambazo zinawavutia hasa wadau ambao wanafika katika meza ya magazeti. Na kama kawaida ilipo meza ya magazeti, basi wadau wa michezo hawakosekani. Mambo vipi bro?
Salama salama.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Hebu kwanza niambie, hii mimi niko wapi? Hapa niko wapi hapa?
Hapa uko maeneo ya Mburahati Sheri, kituo cha Sheri.
Mburahati Sheri.
Yep.
Nimekuona katika meza ya magazeti hapa ukiwa unapitia pitia magazeti. Labda ni story gani ambayo imekuvutia katika magazeti ya leo?
Mi story imenivutia kuhusu Kagere na Chama watengewa milioni 800 kubaki Simba. Kwa mimi imenivutia sana kwa sababu ukiangalia Kagere na Chama ni wachezaji wazuri sana, wanafanya vizuri katika timu yetu ya Simba, wanajitahidi.
Umesema unajitahidi, lakini ukitazama pia kweli hii story imeandikwa kabisa, Mo hataniwi. Kagere Chama watengewa milioni 800 wabaki Simba. Mastaa wengine sita wawekwa sokoni, yupo Manula, Gadiel na Ajibu. Mnakwenda kuwakosa hawa wachezaji sita, Gadiel, Ajibu pamoja na Madula na Manula. Huoni kwamba inakwenda kutengeneza pengo kwenye kikosi chenu?
Au ukiangalia haya ni magazeti tu, wana uwezo wa kuandika hivyo na wachezaji wakabaki vile vile. Kwa hiyo hatuangalii sana magazeti, tunaangalia ni vitendo kweli kama vitafanyika au wachezaji kweli watakuwa hawapo, watawekwa sokoni. Wana uwezo wa kuandikia mchezaji anauzwa, lakini inawezekana ni magazeti.
So nyingine ambayo imekuvutia ni story ipi?
Story iliyonivutia sana hii ya story ya Simba kufanya mauaji ya FA.
Jana ile goli 5-0.
Goli 5 ile imenivutia sana.
Sasa huoni kama mmemkuta kama kitoga fulani hivi maji maji, yani ligi daraja la kwanza huko mwenyewe tu hata hafanyi vizuri.
Vijana huwa wakija kucheza na timu kubwa kubwa kama Simba na Yanga huwa wanakuwaga wanajitamba sana kwamba sisi tukija tuna uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo wanapitia kwenye mgongo wa watu wengine waliocheza, yani wanachukulia kwamba Simba ni timu ya kawaida sana, hawachukulii kwamba Simba ni mabingwa. Umeona? Kwa hiyo wakija wao wanakuwa wanajiamini moja kwa moja kwamba tutashinda. Hawachukulii kwamba Simba kuna wachezaji wa hatari au Yanga kuna wachezaji wa hatari. Tofautishana na wao kwa sababu ukiangalia hata mfumo wa kipato una utofauti na timu ndogo.
Okay, na ukiangalia gazeti hili la michezo kwenye ukurasa wa nyuma, unaona pakisa kipigo Lampard awa mbogo kwa mastaa wake. Inaonekana kwamba Arsenal imefufuka bwana mbele ya Chelsea.
Chelsea walikuwa wanajua kabisa kwamba Arsenal kila siku inafungwa, hapa lazima na sisi tuwafunge. Hawakumbuki kwamba nao Arsenal ni timu nzuri, ina uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo dharau zao ndio zikasababisha juzi wafungwe kipigo cha mbwa mwizi. Kile kipigo cha mbwa mwizi.
Okay, nikushukuru sana shabiki wa Simba wewe.
Asante sana.
Ndio bwana, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club akiwa amesoma soma magazeti na zile story ambazo zimemvutia kwa siku ya leo katika magazeti ya leo. Nipo na mdau mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Salumu Malinga.
Salum Malingo. Hebu wewe bwana, ni story gani ambayo imekuvutia?
Usajili wa Yanga kibabe.
Usajili wa Yanga wa kibabe.
Yes.
Hii imekuvutia vipi?
Imenivutia tu kwa sababu gazeti walioandika ili ni la Yanga na limenivutia tu.
Usajili wa kibabe. Kwanza tuanzie hapo kwamba unaona kweli mnakwenda kufanya usajili wa kibabe kwenye dirisha dogo hili?
Inawezekana kwa sababu GSM ameamua mwaka huu kufanya vizuri.
Swali nyingine ni ipi ambayo imekuvutia?
GSM vigogo aziwekea kikao mechi 9.
Mechi 9 ameziwekea kikao Yanga bwana.
Inawezekana kweli.
Na hizi mechi 9 kama kweli zimewekewa kikao, ina maana kwamba mkishinda mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na mwaka huu Yanga tumeamua kuchukua kikombe hiki.
Una uhakika kwamba kikombe kitakwenda Jangwani msimu huu?
Inawezekana.
Lakini naona kuna hapa Ntiba Zonkiza. Nina adhabu 2 tu. Hii ni hatari.
Hii ni hatari.
Swali nyingine ambayo imekuvutia?
Msola tunashusha mziki mzima Mapinduzi Cup.
Kwa maana hiyo mmejipanga pia kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi.
Tumeamua nako tukafanye vizuri huko.
Msimu huu Yanga hatari.
Yanga ya moto sasa hivi.
Nikushukuru sana bro.
Haina noma, haina noma. Karibu tena.
Alex Luambano, mimi kama ulivyowasikia wadau wakisema kwamba nipo Mburahati, Mburahati Sheri hapa ikiwa na pitia magazeti mbalimbali ya michezo ambayo yameandikwa kwa siku ya leo. Kutoka hapa Mburahati, mimi ni Nasibu Mkomwa, Hili Game Clouds FM.
Lipa kwa kugusa katika mahitaji yako ya asubuhi. Lipa kwa kugusa katika njia salama ya kuamsha msukumo wako. Nina uhakika utayapenda maua. Gusa katika hisia zako za ndani za mapenzi. Gusa katika njia rahisi ya haraka na salama ya malipo kwa kugusa. Jisajili kupata kadi yako ya Absa ya malipo kwa kugusa leo. Huo ndio Uafrikanasiti. Hii ndiyo Absa.
Kuandaa chakula kitamu sio kuwa na viungo pekee. Nimemfundisha binti yangu jinsi ya kupika chakula kinono. Kwa upande wangu, sio tu kununua nguo au vitu, ni zaidi ya hivyo. Kwa sababu kwa Mastercard QR napata njia rahisi, salama na iliyo na ulinzi kufanya malipo. Na skani kwenye app ya Mastercard QR Selcom au app yangu ya benki, na nalipa fasta kwa kugusa tu, au nachagua USSD na kuweka namba ya mfanyabiashara.
Huu ndio ule msimu uliosubiriwa kwa mwaka mzima, na Mnada Poa inasherehekea nawe kwa kukupa minada zaidi ya 40, magari mawili mapya, bodaboda 10, TV 20 na kila ukishiriki kuna simu 50 bure kwa ajili yako. Kazini kwako kuamua unasherekeaje sikukuu yako, iwe kwenye gari jipya au bodaboda. Kushinda minada ya sikukuu, nenda kwenye menyu ya malipo M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money, kisha weka namba ya kampuni 222223, kumbukumbu namba weka 123, kisha weka dau lolote unalotaka kuanzia shilingi 500 hadi 10,000. Kwa mfano 507, 624, 715.
Tushereke, mnadani tushereke.
Mnadani, sikukuu kila siku.
Unajua, wakati mwingine maisha yanakuwa mepesi unapokuwa na Mastercard QR, ambapo unapofanya manunuzi ya kununua vitu mbalimbali mahitaji yako kama vile viungo, lakini kuletewa msosi. Sasa hivi kuna huduma msosi unaletewa hadi nyumbani, au kulipia usafiri. Ni rahisi tu, scan app ya Mastercard QR Selcom au app yako ya benki na ulipe kwa kugusa tu, au chagua USSD na uingize namba ya mfanyabiashara. Mastercard QR, njia rahisi na salama ya kufanya malipo. Start something priceless.
Bwana Luambano pamoja na Kiemba, mkipewa fursa ya kutambulisha mwaka 2020 kwa neno moja, utatumia neno gani? Mwaka huu ambao tunaumalizia. Neno moja tu.
Neno moja.
Huo mtihani.
Mimi naamini kama huu ni mtihani, mimi naamini kwamba unaweza kuwa na maneno mengi katika orodha yako, lakini siamini kama neno ushindi litakosekana. Umeona bwana, kwa namna moja au nyingine inawezekana mwaka huu kuna sehemu umefurahia ushindi. Umeona eh? Kwa hiyo ni mwaka ambao kama nchi tumepiga hatua kubwa za maendeleo katika maeneo mengi ikiwemo usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Umeona bwana, wiki hii maafisa afya wa mikoa yote hapa nchini pamoja na wadau mbalimbali wa usafi wa mazingira wanakutana Dodoma katika wiki ya usafi wa mazingira, na lengo ni kufanya tathmini ya maendeleo ya usafi wa mazingira pamoja na ujenzi wa vyoo bora kila kaya. Mkutano huu pia utaweka mikakati mipya kuhakikisha mafanikio zaidi katika mwaka mpya 2021.
Wakati maafisa afya wakiweka mikakati ya kuboresha usafi wa mazingira, wewe umejiwekea mipango binafsi ya kuyapa maisha yako ladha ya ushindi. Wote tuna majibu, kila mmoja na ana mipango yake hapa.
Ana mipango yake, of course mipango ipo.
Matumizi ya choo bora na kunawa mikono kwa sabuni yanakufanya kuwa mtu wa thamani katika jamii.
Ndio maana yake.
Umeona eh?
Bana, tumesikia hapa katika zile kurasa za magazeti leo upande wa michezo.
Mm.
Inaonekana jamii yetu bado inapenda habari za Simba na Yanga. Nje ya hapo ukiandika habari sijui ya nani Mwanalisembe Combine, watu wanaweza wakalitazama tu gazeti lako wala wasilihangaike nalo.
Ndo
Na nimeona kuna mdau mmoja amenipa kidogo mawazo na kutafakari kauli yake. Yeye amefurahia zaidi kichwa cha habari Chama na nani na Kagere watengewa milioni 800.
Kagere.
800.
Wametengewa milioni 800. Yeye ndio habari ambayo imemfurahisha mno.
Roho yake yani safi kabisa.
Yaani safi kwatu. Sasa unajua iwe ya kweli sio ya kweli, lakini yeye anaona umeona bana.
Iwe ya kweli isiwe ya kweli, lakini roho yake safi.
Sasa unajua imenifikirisha nini? Kwamba huyu kama shabiki ama mpenzi wa timu tuseme ya Simba huwa anafikiria kwamba milioni 800 inatoka wapi?
Mm. Eh,
Inapatikana katika mazingira yapi ya kuwabakisha hao Chama na Kagere?
Maana inasema
hiyo sio kazi yake.
Yeye sio kazi
Sio kazi yake.
Sio kazi yake.
yake.
Sasa
Yeye anachotaka wale wabaki au waongezeke wengine. Tena likitajwa dau kubwa zaidi ndo anafurahi zaidi.
ye-
Lakini kuna namna ambayo ukienda kwa wenzetu, kwa klabu ambazo zimeendelea tofauti na nchi yetu, of course wanasema shabiki role yake kubwa ni kushangilia, kuzomea sio sana.
Haki zake mbili tu.
eh,
Ushangilie, uzomee.
eh,
Basi.
Wengine wanaenda mbali, hasa kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuingia labda katika mikutano ya klabu, kuhoji bwana, vyanzo vya mapato, klabu imejipangaje kwa ajili ya kuongeza mapato, ili kusudi yeye awe na uhakika kwamba bwana, kwa mipango mikakati ya klabu ya miaka miwili mitatu inayokuja, basi itapatikana bilioni 1 ya kuweza kuwasajili hawa wachezaji ambao huwa wanatajwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari.
Kwa hiyo msoma magazeti asubuhi anakwenda kwenye meza kutazama leo kuna habari gani yani nzuri kwa timu yangu pendwa.
ya.
Basi yani anakwenda pale kuna habari gani nzuri kwa timu yangu pendwa.
Anaenda kwa ajili ya kutafuta faraja.
Na hiyo habari iwe ni nzuri kwa timu yake, sio faraja, sio habari mbaya, lakini ni jambo jema kutaka kitu kizuri.
Anatafuta faraja. Eh,
Of course, hii ipo katika hali ya kawaida tu.
nafsi ndo imeumbwa namna hiyo.
Ni jambo jema kutaka kitu kizuri kwa sababu kila mwanadamu anahitaji jambo zuri, anahitaji kitu kizuri, na ndio maisha yetu yako hivyo.
Mm.
Lakini naamini sasa hivi watu wanafurahi zaidi kwa sababu inaonekana kama kuna bato nzuri baina ya hivi vilabu vikongwe, aidha kwenye kusajili au kwenye mapambano ya kucheza mechi zao.
Mm. Eh,
Kwa mfano kama jana Simba kashinda goli 5.
Goli 5.
mm.
Simba ni mmoja wa wahanga katika michuano hii kwa kutolewa na timu zisizotabirika.
Eh,
Mashujaa, Green Warriors katika nyakati tofauti tofauti.
ya. Mm.
Kwa hiyo inawezekana this time wamekuja serious bwana, sisi ni wahanga, huwa kuna vitimu vieleweki hapa, tunazubaa zubaa, unasikia out of.
Eh,
Lakini pia ilikuwa ni mechi nzuri kwa ajili ya kugain momentum kuelekea katika mechi yao ya marudiano dhidi ya Platinum. Yes, kwamba kisaikolojia kwenye motivation na mwalimu pia kuangalia namna gani ambavyo labda anaweza kufanya rotation ya kikosi kwa wachezaji ambao wanaamini wanaweza kumpatia matokeo kwenye mechi inayokuja.
mm.
Kwa hiyo ilikuwa na vitu vingi ndani yake, sio tu kwa jicho la kwamba walikuwa wahanga wa michezo mbalimbali ya kombe la TFF hapo nyuma, lakini mimi niliangalia kwa jicho lingine zaidi kwamba ku create momentum ya timu kuelekea katika mechi kubwa sana dhidi ya Platinum, ukiacha hilo la kuwa wahanga.
Labda Kiemba, namba wachezaji wengi pale sio wanaotumika kwenye mechi ukiangalia itakayokuja na Platinum.
Ah, ah, sisi tutumie mechi zilizopita, itakayokuja bado hatujui nani atatumika.
Unafikiri kuna wachezaji ambao wamenufaika na ule mchezo?
Kwa hiyo wamekuwa wakitumika mechi nyingi wachezaji ambao jana hawakupatikana. Kwa hiyo
Au ile kutengeneza ile momentum ya overall team. Simba imetoka kwenye kwa Platinum, imecheza mechi yake nyumbani ya ligi, ya nani ya mashindano, imempa mtu 5, taarifa zinafika Zimbabwe.
yeah. Mm.
Maana huko baada ya kutoka hapo amempa mtu 5 huko kwao. Kwa hiyo mnapokwenda huko nendeni kwa tahadhari.
Yeah.
Nafikiri ukiacha hilo Luambano ni kwamba kama mechi yenyewe umeiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, mimi ukiacha matokeo of course ilikuwa ni obvious kwamba Simba katika uwanja wa Mkapa anaweza akaipa timu yoyote wakati mgumu pasipo kuangalia matokeo. Kwa mchezaji mmoja mmoja, mfano kama Chris Mugalu ambaye kwa muda mrefu dirisha hili msimu huu tangu umeanza alikuwa majeruhi ndo anarejea, na mechi ya Platinum alicheza vizuri sana second half alipoingia.
Kipindi alikuwa majeruhi ndo anarudi sasa.
Jana unaona outstanding performance kwake, cheza vizuri sana na nafikiri anatengeneza option nyingine kwa mwalimu. Kahata ambaye alikuwa akilalamikiwa sana kwamba amekuwa na msimu ambao sio mzuri sana, lakini jana ukiangalia hata mwenyewe nafikiri amepata motivation kwamba anaweza akafanya vizuri zaidi endapo pia hata mwalimu atamwamini na kumpa nafasi.
Atamwamini.
Lakini wachezaji kama kina Ndemla, unaangalia midfield ya Simba ilivyocheza dhidi ya Platinum, afu unaangalia options jana za Ndemla alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo nafikiri kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiacha kwamba matokeo ni overall kwamba wanajiandaa na mechi kubwa, lakini nafikiri mwalimu focus pia ilikuwa ni kwa baadhi ya wachezaji ambao yes, ambao wanaweza kumpa machaguo mengine kuelekea katika mchezo wa marejeano.
Kuangalia kwenye mchezo wa marejeano, kwa sababu mchezo wa marejeano kwa namna vyovyote vile lazima wapate ushindi.
Mahitaji inawezekana yakawa ni tofauti na mchezo uliopita, kwa sababu kwa mchezo uliopita inawezekana ilikuwa ni kujaribu kupata matokeo ambayo ni chanya. Ikiwa draw sisi kwetu inatutosha, ikiwa tutafungwa tusifungwe goli nyingi.
Twende tukamalizie nyumbani.
Kwa hiyo mchezo unaokuja ni lazima tushinde, na kwa ushindi ambao utatupitisha, sio kushinda tu, sababu unaweza kushinda 2-1 hapo ukatoka.
Ushindi wa kupita na ukatolewa ubaki.
Kwa hiyo mchezo unaokuja ndio wa trick zaidi, kwa maana ya matokeo ambayo yaliyopita, sio kushinda tu, ni kupita. Kwa hiyo nadhani mwalimu anaendelea kuangalia wapi anaweza akareplace watu na kuweza kupitisha timu, sio kushinda.
Okay, hii ni hili game ndani ya PB. Tutakaporejea utakwenda kusikia namna kocha anavyojaribu kuzuia pressure isiende kwa wachezaji wake. Hii ina faida gani kwa timu?
Lipa kwa kugusa katika mahitaji yako ya asubuhi. Lipa kwa kugusa katika njia salama ya kuamsha msukumo wako. Nina uhakika utayapenda maua. Gusa katika hisia zako za ndani za mapenzi. Gusa katika njia rahisi ya haraka na salama ya malipo kwa kugusa. Jisajili kupata kadi yako ya Absa ya malipo kwa kugusa leo. Huo ndio Uafrikanasiti. Hii ndiyo Absa.
Kuandaa chakula kitamu sio kuwa na viungo pekee. Nimemfundisha binti yangu jinsi ya kupika chakula kinono. Kwa upande wangu, sio tu kununua nguo au vitu, ni zaidi ya hivyo. Kwa sababu kwa Mastercard QR napata njia rahisi, salama na iliyo na ulinzi kufanya malipo. Na skani kwenye app ya Mastercard QR Selcom au app yangu ya benki, na nalipa fasta kwa kugusa tu, au nachagua USSD na kuweka namba ya mfanyabiashara.
Power Breakfast.
Tupo nao Absa Bank wanakwambia gusa katika urahisi wa kulipia kwa kugusa. Huhitaji kuweka pini yako, kuchanja kadi, kusaini risiti au kubeba fedha taslim. Shika kadi yako juu ya mashine ya POS iliyowezeshwa na malipo bila mguso, kufanya malipo ya haraka, rahisi na salama ya mahitaji ya kila siku. Gusa katika miamala ya haraka. Miamala ya haraka unatumia muda mchache katika malipo, foleni fupi, unatumia muda mchache kusubiri kufanya malipo. Au ni Absa Bank wanaendelea kurahisisha maisha yako. Bana, kocha wa Simba Sven amesema yeye anachukizwa na vyombo vya habari pamoja na mashabiki kuwalaumu wachezaji wake kwa kuzusha maneno yasiyo ya kweli. Anasema sio kweli na lawama zote anatakiwa apewe yeye. Je, timu ikifanya vibaya nani anastahili kuwajibika? Kocha ama mchezaji? Au kama mchezaji ambao wameshuka kiwango nao hawastahili kuwajibishwa? Na mchezaji akishuka kiwango, kocha ndio wa kulaumiwa au mchezaji mwenyewe? Maswali mengi, lakini kocha Sven amesema yeye hafurahishwi na vyombo vya habari pamoja na mashabiki kuwalaumu wachezaji wake.
Since Nigeria, we are suffering illness.
Tangu tukiwa Nigeria, kuna wachezaji walikuwa wagonjwa.
There's not one player in the last 3 weeks that was not touched.
Hakukuwa na mchezaji hata mmoja ambaye alikuwa salama katika kipindi cha wiki 3 zilizopita.
And still, sick or not sick, people can start complaining that maybe my team is not doing enough to score.
Lakini haijalishi wakiwa wagonjwa au wakiwa na afya, wamejitoa kwa kila kitu kuipigania klabu pamoja na jezi yake.
But, and now I skip the sarcastic words, that was not touched.
Sasa naomba vyombo vya habari, mashabiki, watu wa ndani na nje ya klabu kuacha kukosoa, kwa sababu hawa vijana wanajitoa kila kitu kwa ajili ya klabu.
And still, sick or not sick, they give everything for this club. They give everything for the jersey. So I'm asking everyone, media, fans, people in or out the club, to stop criticizing, because these boys, they really give everything for the club.
Badala ya kukosoa wachezaji wangu, zungumzeni kuhusu mimi, kuhusu kupanga mshambuliaji mmoja au washambuliaji wawili.
So instead of criticizing my players, talk about me.
Tukishinda 3-0 au 1-0, zungumzeni kuhusu rangi ya shati langu, kama natakiwa kwenda saluni kukata nywele au vinginevyo.
Talk about me, 1 or 2 strikers, 1-0 or 3-0, my color of my shirt, if I have to go to the barber shop to cut my hair or not.
Zungumzeni vitu vingine, lakini waacheni wachezaji wangu, kwa sababu kila siku wanajitoa kwa 100% kwa ajili ya hii klabu.
Talk about all these things and leave my players alone, because they give every day, feeling well or not well, they're giving 100% for this jersey and this club.
Kocha wa Simba Sven.
Ya, nadhani kama mwanadamu nyongo imejaa ameamua kuipunguza, kwa maana anachokifanya sidhani kama anaweza kuzuia watu wa habari wasizungumze habari yoyote kuhusu timu ya Simba kuhusiana na mchezaji binafsi. Kikubwa ambacho yeye amejaribu kusisitiza ni kwamba kama mambo yatakuwa ovyo, ninapomuelewa mimi ni kwamba jambo linapoenda ovyo kwenye klabu ndani ya uwanja anapaswa kulaumiwa yeye, lakini kuzuia watu wasizungumze mtu mmoja mmoja kwa performance ya mtu, kwa performance ya timu, nadhani kama mwanadamu tu ni hasira, inawezekana na vitu vingi vimemsukuma kwenda kuzungumza hivyo, lakini kama mwalimu akisema anapaswa kulaumiwa kwa mambo yanayoendelea ndani ya uwanja, namuelewa sana kwamba hapaswi kuachia ile pressure iingie ndani ya wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku watashindwa kumpatia kile ambacho anakitaka. Na kikubwa ni kwamba lazima pia uoneshe kwamba mimi kama mwalimu wenu bado naamini mnafanya kazi inayostahili na siwezi kuwa pamoja na wale watu ambao wanawalaumu ama kuwatuhumu pindi mambo yanapoenda ovyo. Kwa maana kwamba mchezo wa mpira ubaya au uzuri wake ni kwamba ukishinda mechi una muda mchache sana wa kushangilia, huenda ni wakati uko vyumbani na mkishaagana kurudi manyumbani kwenu unaanza kufikiria tena namna gani unaweza kuperform kwa mchezo unaofuata. Hakuna muda wa kushangilia, ni kama vile ambavyo ukishindwa. Yaani huwezi kuwa unafikiria kushindwa wiki nzima mpaka kuendea mchezo unaofuata. Hapana. Ukishashindwa pale mnasikitika, mkimaliza mnafuta mafaili, mnaanza mafaili mapya, tunaendaje kucheza mchezo unaofuata.
Mnaanza ni
Kwa hiyo kwa mwalimu anajaribu kuwaonesha wachezaji kwamba yeye yuko pamoja na wachezaji na kila mtu anapaswa kuamini kwamba mwalimu anaona kile ambacho anakifanya.
Edgar, unafikiri faida ya kujaribu kulinda pressure isifike kwa wachezaji wako, faida iko ni nini ya?
Faida ni kubwa na ndio maana
Au kwa nini isiwe kila mtu abebe msalaba wake?
hapana.
Wewe umetufungisha Edgar, umetufungisha kwa uzembe wako.
Kuna uwajibikaji wa namna moja au nyingine, lakini ukishasema neno timu lina maana pana sana. Yaani timu manake kwa lugha ya kigeni unazungumzia collective responsibility. Yaani mnawajibika pamoja, mnafurahi pamoja, mnacheka pamoja na mnalia pamoja. Ndo dhana nzima ya timu, na ndio ambayo inapelekea kupata matokeo chanya, kwa maana mnafanya kazi kama timu.
Yeah.
Hili game wanafanya kazi kama timu. So umeelewa? Ikitokea changamoto yoyote kwamba tuanze kumnyoshia kwamba Luambano ndo, hapana. Kuna namna ya kuweza kumwajibisha Luambano, lakini sio katika namna ambayo itamtengenezea pressure zaidi, na mwisho wa siku huenda akaja kuharibu malengo ya timu. Kwa hiyo namuelewa sana Sven anavyozungumza hivyo, kwa sababu anaendelea kulikumbatia dhana ya neno timu kwamba tuko pamoja, na yeye kama kiongozi anapaswa kuwajibika kwa namna yoyote ile, na bahati nzuri ameweka wazi kwamba mishale yote apelekewe yeye, sio wachezaji.
Imwelekee.
Lakini hawezi kulikwepa hilo kwa sababu ya perspective, yani kwa sababu ya perception ambayo ipo kwa ujumla wake, kwamba shabiki huyu wa kawaida anamuona Kiemba kila mechi anayopangwa anafanya makosa yale yale, kila mechi anayopangwa anafanya makosa yale yale. Huyu shabiki ataenda kijiweni atamzungumzia tu Kiemba, bwana Kiemba akipewa nafasi hafanyi chochote.
Yule bwana siku hizi kashuka kiwango, hana lolote.
Yaani siku hizi ameshika kiwango. Haya zinakuja sasa sababu za kushuka kiwango. Kwa nini sasa mtu akadanse yule? Yule tena kwenye masinagogi mpaka asubuhi.
Saa 10 analala saa ngapi?
Kwa unakuta kwenye masinagogi.
Ana train saa ngapi? Ukija kwa wachambuzi sisi tunaweza kumzungumzia Kiemba, tunaanza kurecall mistake zake nyingine. Alivyokuwa timu fulani alikuwa na 1 2 3, bado anaendelea makosa yale yale. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuondoka kwa sababu watu wana records, wanamfuatilia mtu kwa namna moja au nyingine. Lakini ametumia lugha nzuri sana kwa maana ya ile dhana ya timu kwamba mwisho wa siku yeye kama kiongozi katika benchi la ufundi anawapunguzia pressure wachezaji, na lengo ni jema tu, kwamba lengo ni kwamba wachezaji waone kwamba wana mtu ambaye anawapigania na wao jukumu lao ni kuendelea kujitoa zaidi kwa ajili ya timu.
Joshua, chakula tayari.
Haya mama.
Na hicho kipeperushi mezani umetoa wapi? Toka lini unasoma mambo ya afya ya uzazi?
Mama, kuna vitu vizuri humu vya kujifunza.
Mwambie hivyo baba yako uone atasemaje. Baba Joshua,
Nakuja.
Ona kipeperushi anachosoma mwanao.
Mimi ndio nilimpa, aliniuliza maswali mengi ya afya ya uzazi.
Nini? Bado mdogo.
Amesha balehe, ni bora apate taarifa sahihi kutoka kwetu au zahanati.
Mama, nimejifunza umuhimu wa vijana wa kike na wa kiume kupata taarifa ya afya ya uzazi. Mfano, msichana anatakiwa kusubiri angalau atimize miaka 20 kupata ujauzito wa kwanza. Atakuwa amekomaa kimwili na kiakili.
Ujumbe mzuri.
Na mimi kama mvulana nijue zaidi kuhusu majukumu yote ya kuanza familia.
Ni wajibu wetu kuhakikisha anafahamu kuhusu afya ya uzazi.
Ila kweli, maana wataepuka mimba zisizotarajiwa na kutimiza malengo yao.
Joshua, kama una maswali zaidi, nenda zahanati, utapata taarifa sahihi.
Sisi sote tuwasaidie vijana wapate ushauri wa afya ya uzazi ili waweze kupanga maisha yao ya baadaye na kuepuka mimba zisizotarajiwa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Naitwa Gardner G. Habash, ukipenda niite Captain. Na swali moja tu kwako, sikukuu unaisherekeaje? Mambo ya nauli kwenda mkoani, zawadi za familia, chakula na vinywaji vya sikukuu, nguo za watoto, uko sawa na haya yote? Kama la, basi usiwaze sana. Njoo katika Facebook au Instagram account yenye jina la Team Gardner, nitakuhabarisha. Au piga simu namba hii 0659070070, waambie nataka kujua ofa ya Gardner ya msimu wa sikukuu. Najua ukiisikia ofa utaifurahia, na nakukumbusha tu usikose kuungana nami kila Jumatano saa 3 usiku hapa Clouds TV uchukue mzigo wako wa sikukuu. Msimu wa mzuka, ushindi kwa wote.
Oh, nataka kucheza na wewe mi, kucheza nawe mi, nataka tucheze wote Ismaili. Oh, nataka kucheza na wewe, kucheza nawe, nasema kucheza na wewe Radhia. Oh, nataka kucheza na wewe, kucheza na wewe Happy. Oh, nataka kucheza na wewe Gerardi. Oh, kucheza na wewe, kucheza na wewe. Ah. Asante kwa kunipa kibali cha ufalme wa tarabu. Oh, nataka kucheza na wewe Clouds FM.
Asante mara 21.
Hizi raha za 101.1 ni za Swahiba Mpanda.
Asante mara 21.
Hili game ndani ya Power Breakfast tunaendelea kupeana habari za kimichezo. Bana, tuna taarifa hii kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na msiba wa mwili aliyekuwa katibu mtendaji wa BASATA anaagwa pale Karimjee. Taarifa hiyo inasema mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza unatarajiwa kuwasili Dar es Salaam Jumatatu tarehe 28 na kuagwa siku ya Jumanne tarehe 29 kwenye ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam, na mazishi yanatarajiwa kufanyika Jumatano tarehe 30 kijijini Suji wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Msiba upo nyumbani kwa marehemu Kibamba Luguruni, Dar es Salaam. Baraza litaendelea kutoa taarifa zaidi kadri muda unavyokwenda. Nafikiri tunafahamu taarifa za kifo cha katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Godfrey Mwingereza ambayo kilitokea siku chache zilizopita.
Mm.
Tutaendelea kupeana taarifa kuhusiana na taratibu za maziko. Bana, kwenye masumbwi kujitokeza tukio la Mfaume amepewa mkanda sio ambao alistahili kupewa. Sasa maswali mengi yakaibuka, je, wahusika wamekwama wapi au ubabaishaji ushaanza kurejea kwenye ngumi? Lakini kwanza tumsikilize mwenyewe Mfaume akizungumzia taarifa hii.
Umeenda wapi? Nakuja kuonyesha mkanda mwingine wa ajabu kabisa ambao hata mtu kuushika huwezi kutembea nao tatu mbili. Sasa hii boxing tunapigana kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya taifa yetu, na inakuja kutokea mambo kama haya, inakuwaje?
Ya vizazi vyetu vijavyo tunaiweka pale tunaweza. Sasa kwa hiyo mnatupa sisi kolokolo ili kweli?
Sasa kumwambia promoter atoe hela utengeneze mkanda, hauna tatizo.
Sasa sisi tena ndio tuongea wakati nyinyi ndio mnatuonyesha sisi.
Sawa?
Jamani njoo kweli anea.
Ah, ngoja nikwambie. Mkanda kwa huu mmoja, huyu anaotetea ni huu. Umeelewa? Ule ni mpya ambao wakisema chuane Kidunda.
Halo, nafikiri tumesikia hapo kilichojitokeza.
Mm.
Lakini nafikiri mratibu ni Captain Selemani Semunyu.
Mm.
Sasa najaribu hapa kumtafuta ili naye walau aseme kwa upande wao ni kweli, maana wanalalamika mkanda suma kolokocho na nini. Lakini katika siku za karibuni mambo yalikuwa mazuri sana kwenye masumbwi. Naamini inawezekana vitu vidogo ambavyo vinahitaji kidogo kuvumiliana. Tumtafuta hapa Semunyu walau atuelezee, atupe ufafanuzi kidogo hili linalolalamikiwa lina ukweli, umeona bwana, au ni utaratibu, au wanagunduaje kwamba mkanda huu hapa au ni bora na huu sio bora? Yaani wanagunduaje? Kwa sababu nafikiri ule mikanda tunaiona ile, wanagunduaje kwamba huu ni bora au sio bora?
Eh.
Tunamtafuta hapa Semunyu walau tuweze kuzungumza naye atuambie hiki kilichojitokeza, tatizo lilikuwa nini, au inawezekana mkanda halisi haukupatikana kwa wakati. Kwa jamani,
Mm.
Kwa ule ulienda kwenye press ulikuwa wa short.
ule uka
Waliwazima sehemu.
Uliazimwa.
au kama zile cheki zile za mabango zile, maana yake sio cash ile tu unaonyeshewa tu mfano na bwana wewe mzigo wako utakuwa huu, lakini namna ambavyo.
Eh. Eh.
Halo?
Hello Semunyu.
Naam.
Bwana, upo live hapa ndani ya hili game Power Breakfast Clouds FM bwana, unazungumza na Luambano hapa.
Naam kaka.
Bwana, kwenye pambano la Mfaume kuna malalamiko yametoka hapa ya mkanda aliopewa Mfaume, anasema hauna ubora tofauti na aliyoonyeshwa, na nyinyi ndio waratibu wa pambano. Taarifa hizi zipoje?
Kujua mfano kuna sheria na za boxing kuna aina mbili za.
Halo? Naona kidogo ubora wa mawasiliano hauko vizuri. Nafikiri Semunyu tutaendelea kumtafuta hapa ili tuweze wala watupe tu kwa ufupi ufafanuzi wa hili jambo.
Mm. Kuna ndugu.